Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. Amin, amin, amin. Tukiendelea na darasa yetu leo siku ya Jumatano, nayo ni darasa ya fiqh na upande wa fiqhul muamalati, na kitabu chetu ni Al-Fiqhu Al-Muyassar, kitabu ambacho kimetayarishwa na jopo la maulama na wameifanya ni fiqhi ambayo ni muyassar, ni nyepesi kwa mwanafunzi kuweza kusoma na kufikia tija. Ni rahisi kwa mwalimu kuweza kutayarisha kitu ambacho kinaweza kukamatika na kuchukulika kwa binadamu ambao wenye sampuli tofauti katika akili zao. Si kitabu ambacho labda kimekwenda deep sana na kuchambua hoja ndiyo sio, la yeye moja kwa moja amekwenda katika hoja ambazo hapahitaji sana discussion kubwa, ikhtilafu. Kwa hivyo tukiingia katika upande wa muamala leo, tunaingia albabu sadis fil hawala. Leo tunazungumzia mlango wa hawala. Kama tulivyosema, dini ya Uislamu ni dini ya Allah kwa viumbe hapo ulimwenguni, dini iliyokidhi mahitajio ya wanadamu katika nyanja zote za maisha. Kwa hivyo wale wanaosema Uislamu ni kukaa msikitini tu na kutoka, basi watakuwa wamekosea sana. Uislamu ni mfumo mzima wa maisha Unaohusisha kiumbe na Mola wake, lakini kiumbe na kiumbe mwenzake chini ya dhamana ya Mola mtukufu kupitia uongozi uliotukuka Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hawala Uislamu umeweka kumrahisishia yule mwanadamu aliyekuwa na dhamana ya deni kwa mwingine, kiasi ambacho umekuwa ni mzigo mzito kwake, kwa akitokezea mwingine kukubali kuchukua dhamana deni lile, ikawa amelichukua yeye kuanzia muda huo, basi sheria inakubali kwamba deni lihame kwake kwenda kwa huyo mhusika mwingine, yeye ndio adaiwe, sio yule tena kapunguziwa mzigo au kafanyiwa pesi, dhamana imekuja kwa mtu mwingine. Jambo hilo katika sheria laitwa hawala, ni kutoa deni kwa mhusika kumpelekea mwingine. Mdai anaendelea kudai, badala ya kumdai huyu ambaye alimkopesha, sasa anahamishiwa kwenda kumdai mwingine, na watakubaliana, atakuwa anamlipa kwa kadiri ambavyo wamekubaliana, aidha kwamba mwisho tarehe fulani nakupa, au kile mwisho mwezi nitakuwa nakupa kiasi kadhaa, mwisho wa siku ndani ya miezi kadhaa nitakuwa nishamaliza. Basi si vibaya ikiwa hali hiyo, basi Uislamu umekubali, na hiyo dhana inaitwa ni hawala. Kwa hivyo tukiingia katika mlango huu anasema wafihi mas'alatani, mlango huu una masala mawili tu. Almas'alatu alula, mas'ala ya mwanzo, maanaha, maana ya hawala, wa adillatu mashru'iyatiha, na dalili ya kuwepo kwake kisheria hiyo hawala. Anasema nini maana alhawala? Anasema alhawala naqlu daini min dhimmati almuhili ila dhimmati almuhal alayhi. Hawala maana yake nini? Ni kuhamisha deni. Naqlu daini ni kuhamisha deni, min dhimmati almuhil, kutoka kwenye ile dhima ya yule mwenye kudaiwa, anayedaiwa, ila dhimmati almuhali alayhi, kwenda kwa yule ambaye kahamishiwa deni. Naqlu daini min dhimmati almuhili ila dhimmati almuhali alayhi, ni kuhamisha deni kutoka kwenye ile kwa dhima ya yule mwenye kudaiwa kwenda kwenye dhima ya yule ambaye amehamishiwa hilo deni. Kwa hivyo mdai atakuwa sasa anamdai yule aliyepelekewa deni. Kwa lugha fupi, Sheikh, jina lako nani? Sheikh Omar, eh? Sheikh Juma. Mimi namdai Sheikh Juma, afwan Sheikh, naftaridh namdai Sheikh Juma kiasi cha milioni 2. Sheikh Juma tumekwenda muda mwingi sana, bado hajaweza kunilipa deni lile. Katika kukutana na Bwana Abdallah wakazungumza, akamweleza hali yake na kudaiwa kwake na mimi. Basi Bwana Juma akawepesishiwa na Bwana Abdallah kwamba deni lako naomba nichukue dhamana mimi. Kwa hiyo tumtafute unayemdai, tuje tumpe taarifa rasmi, asikudai wewe tena, ni kudai mimi. Juma awe radhi deni lile kuhamia kule, na yule bwana awe radhi kupiga deni hilo. Kwa hivyo Bwana Abdallah akipokea deni, yeye ndo anakuwa ni muhal alayhi, na Bwana Juma anakuwa ni muhil. Kwa hiyo itakuwa dhamana imetoka kwa Juma imekwenda kwa nani? Kwa Abdallah. Abdallah yeye ndio mimi nitakayekuwa namdai yeye sasa, si Juma tena nakudai wewe. Tuko pamoja eh? Hiyo ndo hawala katika mtazamo na sheria ya Kiislamu. Anasema wa hiya mashru'atun la mashru'atun, na jambo hilo lipo kisheria, lima fiha min al-irfaq, kwa sababu ndani yake kuna kitu kinaitwa irfaq, rifqu, kuna huruma. Abdallah amekuwa na huruma kwa upande wa Juma. Kaona Juma na hali alikuwa nayo, amefilisika, pengine alikuwa na mali, kwa hiyo imeteketea, hana tena na njia kuipata sasa hivi ni vigumu. Kwa hiyo kaona mfanyie huruma mwenzake, akachukua dhima ile kuichukua yeye. Kwa hiyo ndani yake kuna kitu irfaq. Kadhalika watabadulil masalih baina afradi umma, na ndani yake kunapatikana mabadilishano wa masalih, maslaha.
baina afradi umma, baina ya jamii ya mtu mmoja mmoja katika jamii. Watasamuhi, na pia kuna kitu kusameana, kuchukuliana. Watashili almuamalati, na pia kufanya wepesi yale maisha ya kusaidiana katika jamii wanadamu. Tashili almuamalati, kufanya wepesi ule muamalati. Muamalati ni maingiliano na mtendeano baina ya binadamu na binadamu mwenzake. Kwa hiyo kumepatikana urahisi huo. Kwa hivyo kwa kuwa kuna uzito kwa Bwana Juma, basi kachukua Bwana Abdallah kurahisisha ule muamala uwe ni mzuri na jamaa apate haki yake, asidhulumike na yeye anahitaji. Wakati huo naye bwana awe katika hali ya shwari, maana amekuwa na wakati mgumu kweli kweli, deni limemwandama, anataka kulipa, hali imekuwa haiwezekani. Kwa hiyo unamkuta hana uzuri wa kuishi, hajisikii vyema kwa sababu anadaiwa. Kwa bwana akafanya upesi ule muamala uendelee kuwa mzuri baina ya jamii. Haya ndio malengo na hekima za kuwepo sheria hii ya muamala wa hawala katika jamii ya Waislamu. Kawaida ya kitabu hichi kinapozungumza jambo lolote kifiki kuchambua, hapa watu wamefanya kuchukua, wametohoa, fanya istimbat. Sasa amefanya istimbat wapi? Anatupa dondoo, zipo nyingi, lakini amechukua moja kuhalalisha kile ambacho nakizungumza. Anasema ana Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu warda, kutoka kwa Abu Huraira Allah mwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, idha utbi'a ahadukum ala malii falyutba. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imeanza mwanzo kidogo, kuna maneno hapa hayakuyachukua, amechukua kile ambacho nakihitajia kwa mujibu wa mlango huu, lakini imeanza hivi: matwalul ghaniyi dhulmu, tajiri kuchelewesha kulipa deni kwa muhusika ni dhulma. Matwalul ghaniyi dhulmu, tajiri ana uwezo mkubwa, alichukua pengine fedha kwa haraka haraka, muda ule ilikuwa haipo karibu fedha yake, akachukua kwa mtu niazime milioni 5, nataka kutoa mzigo haraka haraka, akatoa mzigo wake. Sasa yeye uwezo wa ile pesa kuirejesha anayo, ni tajiri, uwezo anao, lakini akawa hampi yule muhusika, hampi kwa muda mrefu. Huyu akifanya hivi ameingia katika dhulma, anadhulumu. Sheria inamwandikia kwamba anadhulumu. Na hili jamani ilipo sana katika zama za leo. Yaani watu wenye uwezo wale ndio wanaoonea wale wanyonge maskini ya Mungu. Yaani yeye uwezo anao, hali inamruhusu, lakini mnyonge kachukua fedha kwake, na yeye pengine biashara zake anabangaiza tu, hali yake ndio hivyo hivyo, lakini bado fedha ameikamata yeye, yeye anataka apate yeye tu, aendeleze biashara zake yeye kwa ukubwa, mwenzake anateketea, hampi pesa yake. Ndakupa, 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 mwisho siku hampi. Na anajua hata akienda kushtaki yeye ana uwezo mkubwa, muda kushtaki anao bwana, apoteze muda mwenyewe, hali yake dunia hawezi, kwa anabakia ananungunika tu, hana alifanyalo. Uislamu hautaki hali hii. Kwa hiyo anahesabiwa bwana anadhulumu, ajue mbele ya Allah kwamba akifa hivi sasa ameyuko katika nini? Dhulma. Wattaku dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, yogopeni dhulma, ni viza vingi siku ya Kiyama. Kwa baada ya kusema neno hayo, Mtume salama akaendelea akasema, idha utbiya ahadukum ala malii falyutba, yeyote ambaye atakayehawilishwa akaondoshwa na kupelekwa ala almalii, kwa mtu ambaye tajiri, malii ay ghani, kapelekwa kwa tajiri, yani hali yake ni ngumu, kwa hiyo amehawilishwa aende kwa tajiri ili tajiri amsaidie kulipa. Falyutba, basi tajiri hiyo afatwe. Nenda, Mtume ameruhusu hilo, nenda. Madhali amekuwa tayari mwenyewe kuchukua deni hilo dhima kwake yeye, basi nenda wewe ambaye unamdai yule bwana, umehawilishwa toka kwa huyu, nenda kamdai yule pale, basi mfuate yule bwana, afuatwe akachukua deni lako kwa yule bwana. Huyu unamdai mwache, nenda kwa yule ambaye umehawilishwa kwenda kwake. Wa maanahu, na maana yake, Idha uhila bidaini alladhi lahu, litakapohamishwa deni ambalo yeye analo, ala musirin, kwa yule ambayo ana uwezo, hali yake nzuri, faliyahtal, basi haraka aende kwa yule ambaye amehawilishwa kwake, aende. Waliyukbilu alhawala, na aikubali hawala hiyo, ende kwake. Fa idha ahala almadinu dainahu ala almuflis raja bihaqihi ala man ahalahu, atakapohamisha mdaiwa deni lake kwenda kwa muflis. Yani muflis ni mtu ambaye hana kitu, ndo kafilisika huyo, pengine alikuwa nacho kisha kafanya nini, katoka kwa njia yote ile, maafa yamekuja kwake, ameteketeza mali, amekuwa hana kitu. Kwa hiyo sasa wewe ukahamisha deni lako unampelekea mtu ambaye ameishiwa, hana kitu, raja bihaqihi, hakika itarejea kwa haki yake hiyo, ala man ahalahu, kwa yule ambaye amehamisha kumpelekea yule bwana, atarejeshewa mwenyewe, kwa sababu huyu hana uwezo. Umempelekea deni wakati yeye uwezo wa kulipa deni hana. Lianna alfalas aibun, kwa sababu kule kufilisika ni jambo la aibu kwa mwanadamu, hana kitu. Wala yurudhi bihi, na wala hataweza kuridhia ile jambo, hawezi kuridhia. Ataridhia vipi na mwenye hana kitu? Na anahitaji kusaidiwa. Na katika sheria watu ambao wanapaswa kusaidiwa miongoni mwao ni mtu aina hii aliyekuwa na mali ikateketea mali kwa namna yote ile, dharuba imekuja ikakinga, au chombo kwa katika safari ya baharini kimezama, amekuwa na kitu, huyu anapaswa kusaidiwa. Na mara nyingi watu kama hawa wakiwa wepesi sana katika imani yao huwa haoni tabu kujiua. Wanataka ataishi vipi? Na kuna wengine hawajiui, lakini yale majuto na kufikiri itakuwaje itakuwaje, basi mwisho wa siku ile pressure inakuwa ni kubwa, stress zinakuwa ni nyingi, basi maskini ya Mungu anashindwa kupumua vizuri, anakufa ghafla. Tulishuhudia mvua miaka miwili mitatu nyuma, eneo kabla kufika kwa nyanya hapa nyuma kidogo, kutoka kituo cha polisi au njia kwenda hospitali ya jeshi mbele kidogo, ile mvua ilipotokezea, jamaa alikuwa na jengo lake la maana sana la biashara kubwa la ghorofa kimoja, kiko njiani njiani hapa, na wakati watu wametaka kununua akawa hawezi kuuza muda ule, kwa sababu na yeye anategemea. Ilipokuja ile mvua na maji yale, ghorofa kile ikateketea kalala chini. Hali ile ilimpa wakati mgumu sana. Yule bwana hakuchukua muda mrefu akafariki kwa zile stress, kwa sababu ni mali ambayo alitegemea, lakini hali imekuwa tete. Binadamu anakuwa tunatofautiana kwa kweli. Kwa hivyo ikikutokezea dhiki na shida kama hiyo, wallahi Muislamu, miongoni mwa tiba, jifariji kwa Mola wako. Utajifariji vipi? Yaani wewe rudi kwenye maelekezo ya Qur'an na Sunna kwamba jambo hili hivi ndivyo ambavyo lilivyokadiriwa liwe, na hakuna njia ya kuzuia. Ikiwa Mola wangu ameshanikadiria hivi mimi, hivyo nani mwingine ambaye anaweza kazuia hii kadari ya Mola? Nani? Hakuna. Kuiridhia kwamba hii ni kadari ya Mola kwangu mimi, ameshanikadiria, hakuna jinsi. Ikiwa Allah amekadiria jambo la kheri kwako, basi watu dunia zima wakusanyike wazuie kheri ile isikufike, haiwezi kukufika, itakufika. Jamani, kuzani nyie, Allah wewe ameshakukadiria kheri kwako, watu wa dunia zima wakakusanyana wakuzuia kheri ile usiipate wewe, hutoipata? Utaipata. Kadhalika ukikusudiwa dhara, watu wote wakusanyike kukuzuia wewe usipate dhara ile, dhara utaipata tu, hakuna jinsi. Kwa hivyo ikitokezea mazingira kama hayo, kwanza jenga dhana kwamba jambo hili Mungu ameshakadiria kwangu, halina ujanja. Lakini ukianza kusema da, kuna watu wamefanya mambo yao, mambo ya kwangu yaharibike, au kuna watu nuksi kadha wa kadha, hapo utaharibikiwa ndugu yangu, utakufa kwenda motoni na una dhiki na unakufa na kwenda motoni, kwa sababu tayari umeshafanya shirki kwenye jambo hilo. Kumbe hali ikitokezea hiyo, rejesha kwa Allah tabaraka wa taala, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subiri, Walitahtasib, tafuta malipo kwa Mola mtukufu. Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibni amatika nasiyati biyadika madhi fiya hukmuka adlun fiya qada'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au 'allamtahu ahadan min khalqika au istatharta bi fi ilmi alghaibi indaka as'aluka ya Allahu ya karim an taj'ala alqur'ana alkarima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhaba ghammi wa hammi. Dua hiyo katufundisha nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua hii isome, ile hali iliyokukuta ile, utafarijika, utapata nguvu kwenye moyo wako. Mtume anasema atakayesoma dua hii kweli kweli, sasa akimtaraji Mola wake, basi Allah atamuondoshia hayo ambayo yanayo kwenye moyo wake ambayo yanamdhikisha asifike pala akakufuru, atamuondoshia Allah tabaraka wa taala. Umekubali mwenyewe. Kwa hivyo dua kama hizi Waislamu tuwe nazo, ni zetu sisi, tumeletewa sisi. Tunaishi duniani hapa, si pahala pa mtelezo. Majaribio yapo, mitihani ipo. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, hamuachi, mtatainiwa tu, nani atakayepasi? Kwa hivyo kama wewe ukishindwa kujibalance, ukakaa kwenye mstari, ukajua wapi nirejee nikikutwa na hivi, inakuwa si rahisi, mwisho wa siku unafeli. Fanayadhu billahi min dhalika, Mungu atuepushe na hilo. Kwa hivyo huyu atakuwa hawezi kupelekewa kwa sababu ni aibu kwake. Wala yurudhi biha turidhia falau haqu rujuu, ana haki ya kurejesha hiyo kwa sababu yeye hana uwezo wa kufanya hivyo. Almas'alatu thaniya, masala pili, fi shuruti sihatiha, sharti za kusihi hiyo hawala. Ili hawala isihi ina masharti. Yushtaratu lisihatiha alati, inashurutishwa kusihi hawala kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ridha almuhili, yule mdaiwa awe radhi, yule mdaiwa muhili ay madin, yule mdaiwa aridhie, usimlazimishe bwana wewe acha nalipa mimi, acha. Ukimlazimisha kama vile umemdogesha na mdharau na umemwona kama aridhie kwamba deni kulia kwake lije kwako, aridhie. Li'annahu mukhayyarun fi jihatin qada'i daini, yeye anakhiarishwa katika zile taasisi zokuwepo katika kulipa deni hilo. Fala tataayanu alayhi jihatun qahara, isije ikatokezea taasisi yote au aina yote ya jumuiya au mtu mmoja akataka kulipa deni kwa lazima, kwamba mimi lazima deni nichukue mimi na kutolea kwako. Asifanye hivyo. Iwe yule anayedaiwa awe radhi deni kulihamisha kwenda kwa nani? Kwa yule anayetaka kumlipia. Kwa hiyo lazima ridhaa ipatikane, asilazimishe yeyote ule au taasisi yote ile inaisimamia masuala ikasema nachukua sisi. Awe radhi, aridhie yule ambaye mwenye deni kwenda kwa yule ambaye anataka kulipa deni hilo. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, kaunul malaini almuhalu bihi wa alayhi. Almuhala bihi, kaunul malaini almuhali bihi wa alayhi, kuwa ile mali imekuja malaini muthanna, almuhalu bihi mali ya kwanza, walmuhalu alayhi mali ya pili. Iwe ile mali almuhalu bihi ambayo kwanza ni deni ambalo lilichukuliwa, wa alayhi na yule ambaye anahamishiwa deni, ile mali ya huyu mwenye anayedaiwa aliyokopa na yule anayehamishiwa, muttafiqaini, ziwe zinaafikiana qadran, kiwango, wa jinsan na jinsi, wa sifatan na sifa, ziafikiane katika kiwango, jinsi na sifa. Kiwango fulani kama jinsi, kama ni mchele, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, na ile sifa ile ng'ombe au sifa ile mbuzi iwe katika mazingira yale yale. Asiyekuwa mbuzi lakini huyu mbuzi amekonda na yule alikuwa mbuzi mnene, au ng'ombe, huyu ng'ombe anaonekana ana maradhi, alikuwa ana maradhi. Iwe ni sawa sawa kiwango na jinsi, na ile sifa iwe ni moja. Kadhalika ikiwa fedha ndo vile vile, kiwango na jinsi ndo ile ile. Wewe usichukue Kwa fedha hii alafu kampa kwa fedha nyingine ikawa tofauti, hailingani na kiwango na ile. Iwe katika mazingira yale. Tatu, an yakuna almuhalu bihi dainan mustaqiran fi dhimati almuhalu alayhi, iwe almuhalu bihi, kile kinachohamishwa kwa maana deni, iwe dainan mustaqiran, deni ambalo limestakiri, limetulia, lipo hasa fi dhimati almuhal alayhi, kwenye dhima yule ambaye amehamishiwa. Isiwe amekubali kuchukua dhima deni lakini ni kwa muda, muda ule ukipita deni alichukui tena. Isiwe hivyo, iwe amelichukua ndo abadan abidin, leo tayari amelichukua huyu kashahamishiwa, sio kalichukua kwamba analichukua ikifika miezi mitano sijaweza kulipa na kurejeshia mwenyewe. Isiwe hivyo, iwe moja kwa moja kalichukua. Kwa hiyo ikitokezea hajalipa deni kwa nani? Kwake mwenyewe, si kwa huyu tena. Sasa ikiwa unasema miezi mitano na kurejeshia mwenyewe, ndio umemfanyia wepesi huyo, umezidi kumuumiza akhe. Maana alikuwa anategemea mwisho siku amrejeshia mwenyewe tu, chukua deni lako. Sivyo hivyo. Yule ambaye anaichukua akubali kwamba amelichukua hasa kwa maana ya kulichukua. Anasema hayo ni masharti matatu ya kusihi hiyo hawala kwenda kwa mtu mwingine. Wayatarattabu ala in'iqadi alhawala sahiha, na inakubalika kusihi ile hawala iliyokuwa sahihi hasba ma dhukira intihalu alhaqi min dhimati almuhili ila dhimati almuhali alayhi, inakuwa imesihi kwamba imekubali, imefunga mkataba huo ile hawala sahihi kwa mujibu wa vile ambavyo imetajwa kuhama haki ile kwenye dhima ya yule ambaye anadaiwa kwenda kwa yule kwenye dhima yule ambaye anahamishiwa deni hilo, iwe imekubalika. Hayo masharti yawe yamesihi katika pande hizo, huo mkataba uwe katika mazingira kama hayo. Anasema wa min suwari almuasira lilhawala, na zile aina za kisasa za hawala, aina za kisasa ambazo sasa tunatumia sana katika zama za leo. Wa min suwari almuasira lilhawala, na aina za kisasa za hawala, aina za kisasa za hawala. Ya kwanza anasema alhawalatu almasrafia, hawala ya kibenki, almasrafia, masrif benki, Alhawalatu almasrafia, iko hawala ya kibenki. Wa hiya nayo wasilatu lisadadi mabaligh naqdiya, ni njia ya kuweza kulipa kiwango cha fedha maalum muqabili tasdidi muqabiliha fi jihati ukhra, kwa sambamba na kulipa kile ambacho kimedaiwa kwenda katika upande mwingine. Kwa hiyo unajua leo nachukua deni, dhamana ya deni. Kwa hivyo namna ya kukurejeshea ile gharama, anatumia muhamisho wa fedha kupitia benki, anachomoa kule kwake, alafu anatoa na kukupa wewe. Lengo na madhumuni kulipa deni. Anasema an yakuma shakhsun bidaf'i mablagh naqdi, ni mtu kusimama kwa ajili ya kulipa mablagh, kiwango cha fedha, ila banki min albunuki, kwenye benki, katika mabenki. Taliban minhu sadada qimati hadha almablagh, anakusudia kwa kutuma hizo fedha, hiyo fedha kulipa kima maalum cha kiwango hichi kwa mtu mwingine, fi baladin akhar, kwenda katika nchi nyingine. Nadhira umulatin yatakadaha albank, lakini nadhira umula, umula ni fedha. Lakini sasa wakati mwingine mtu yuko Uingereza anamletea mtu wa Tanzania, pengine anatumia pounti ya Uingereza kuileta huku Tanzania. Kwa hivyo akileta pounti ya Uingereza kuleta Tanzania, basi ina maana kama ni pounti 20, inaangaliwa fedha ambayo huyu anadai ni kiasi gani ya Tanzania, kwa inatumwa pounti ambayo inalingana na ile gharama na thamani ya ile pesa ya Tanzania, ili yule muhusika afanye nini? Apewe. Ndo nadhira umula, ifanane na ile fedha ambayo benki ile itaweza kufanya nini? Kulipa, kumpa yule muhusika.
Kwa hiyo ni aina ya mwanzo ambayo inatumika katika masala ya kuhamisha deni kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo yule kuwa anatuma fedha, pengine ile ni pound, lakini inakuja Tanzania. Na Tanzania sasa kiasi gani ambacho bwana alio Tanzania anadai, pengine labda milioni 1, inatuma pound ambayo inalingana na milioni 1, ikija huku ikiletwa huku ikichenjiwa inakuwa sasa milioni 1. Kwa hiyo itumwe katika mazingira hayo inayofanana na ile umula ya mji husika, ili asipunguziwe wala kuzidi, iwe kiwango kile kile. Alhawala almasrafia wa hiya wasilatun, ni njia lisadadi mabaligh naqdia, kiwango cha fedha, mukabila tasdidi mukabiliha, ambacho ni sambamba na kulipa mkabala wa hilo deni, fi jihatin ukhra, kwenda katika upande mwingine au katika taasisi nyingine. Wasuratuha, na aina yake ya hiyo namna ya kulipa, an yakuma shakhsun, asimame binadamu, bidafi mablaghi naqdi, kulipa kiwango cha fedha, ila bank, kwenda kwenye benki, minalbunuk, katika benki, taliban minhu, akikusudia kwa hicho anachokitoa, sadada qimati hadha almablaghi, kulipa kiwango hichi cha kima cha haya cha kiwango hichi cha fedha, li shakhsin akhara, kumpa mtu mwingine, fi baladin akhar, ambaye yuko katika mji mwingine, nadhira umula, mfano wa fedha ile ambayo ni mfano wake ambao unafanana. Yani akisema nadhira manake kama tulivyosema kwamba inawezekana akatuma pound, lakini kama alikuwa nchi nyingine anatumia fedha nyingine ifanane na ile gharama ya fedha ile ya kule. Yatakadaha albank, hiyo italipwa kupitia benki, benki itakayolipa. Kwa hiyo inakuwa ni katika mazingira kama hayo. Na ya pili asuftaja, inaitwa suftaja. Suftaja anasema wa hiya mimma yalhaq bil hawala aidha, na hii ni ile ambayo inaingia kwenye hawala pia. Wa hiya ibaratu an kitabi, na hii ni ibara au ina maana ya kuandika, au ruqa, au kutumia fax. Yaktubuha, anaandika mtu, yaktubuha almustaqridhu, anaandika yule ambaye aliyekopa, lilmuqridhi, kwenda kwa yule aliyekopesha, au naibi, au naibu wake, fi baladin akhara, kwenda mji mwingine, liwafiahu almuqridha, ili aweze kumlipa huyo anayedai aliyekopesha. Au an yuqridha insanun, au kumkopesha binadamu, an yuqridha insanun akhar, au kukopesha mwanadamu mwingine, qardan, mkopo, fi baladin, katika mji mwingine, liwafiahu almuqtarid, ili liwafiahu almuqtarid, liwafiahu almuqtarid au naibi ila almuqrid, ili aweze kuilipa hiyo yule mdaiwa kwenda kwa yule anayemdai, au naibi au naibu wake, fi baladin akhara, kwenda kwenye mji mwingine. Falwaraqa allati yaktubuha, ile cheki ambaye yeye anaiandika, almuqtarid bidhalika, yule ambaye anayedaiwa kwa jambo hilo, tusamma suftaja, inaitwa ni suftaja. Yani wewe kuna mtu yuko mji mwingine na kudai, sasa wewe unampelekea mwingine katika mji ule ambaye anayedaiwa, wewe uko mbali, sasa unamhamishia fedha yeye, alafu yeye anakwenda kumlipa yule ambaye anamdai. Kwa hiyo mdai na mdaiwa wako mji mmoja, wewe ambao unafanya hiyo hawa unamsaidia uko mji mwingine. Kwa hiyo unamwandikia yule ambaye anayedaiwa, alafu yeye akishachukua anampelekea nani? Yule ambaye anayemdai. Tofauti na ya mwanzo ilivyokuwa ni kwamba moja kwa moja anahamisha deni kwa yule, ndio mtu alipana kule. Lakini sasa hivi mimi ninacho, kwa hiyo sina haja ya kusema nichukue deni moja kwa moja, mimi nampelekea yule anayedaiwa, yeye kisha anafanya nini? Anampelekea yule anayemdai katika eneo lake kwa njia ya muamala huo. Anasema neno hili linaitwa suftaja, wa hiya kalimatun farisia mu'raba, ni neno la Kifaris ambalo ni mu'raba, linatumika katika lugha ya Kiarabu, lakini asli neno hilo ni neno la Kifaris, Furs manake. Wakad manaaha qaumun, kuna baadhi ya watu wamesema hiyo isifanyike. Wasahihu jawazuha, lakini kauli sahihi inajuzu. Kwa nini sijuzu jamani? Mimi namwandikia bwana kupitia benki, bwana achukue fedha fulani Ambazo yeye anadaiwa kule, akishapokea anapelekea yule anayemdai. Tatizo liko wapi? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakasema isifanyike hivyo, lakini wanasema hapana, sahihi inajuzu, idh fiha maslahatun litarfaini, kwani ndani yake kuna maslaha ya pande mbili. Yule anayedai atapata pesa yake haraka, au sivyo? Yule anayedaiwa atapumzika roho yake, atakuwa dhamana ya nini shamuondokea. Sasa kwa nini siwe hivyo? Min ghairi dharari, hapa hakuna dhara yoyote, ala wahid minhum, kwa moja katika hao wawili, wala mahdhuru shar'i, wa jambo hilo si haramu kisheria, wala mahdhuru shar'i, jambo hilo si haramu kisheria. Kwa hiyo inakubalika aina hii ya muamala wa kileo, kumsaidia mtu anayedaiwa kumpelekea yule ambaye anamdai katika mtazamo na mazingira kama haya. Ndugu zangu, tunaona raha na faida ya Uislamu. Haya yote haya yanakuwa magumu sana, naonana kama hayaonekani kwa sababu nguvu inaisimamia haya haipo. Kwa hiyo ikitokezea wakati na wewe uko hai, dunia au eneo husika katika kipande cha ardhi kikawa kinaishi Kiislamu na wewe ukawa miongoni mwa hao, ama hakuna raha utakayoiona wewe. Wa inna min naimi fi dunya yakfika alislamu neema, na katika neema kubwa duniani basi wallahi inakutosha Uislamu kwamba ni neema. Maneno haya anasema Saidina Ali ambaye yeye ameishi katika Islamic State akiwa chini ya Mtume salama, chini ya Bakari, chini ya Umari, chini ya Uthmani, na yeye akasimamia, anasema wa inna min naimi fi dunya yakfika alislamu neema. Kama unataka neema duniani, ndugu yangu, system ya maisha, basi Uislamu ndio ukamate nafasi. Hakuna raha kama hiyo. Dunia itakuwa the best place to live, ni sehemu nzuri sana kuishi ikiwa ni mazingira kama hayo. Hakuna kuoneana, kila mmoja anapata haki yake sawa, unalala kwa amani, hakuna hofu, mnyonge anasaidiwa kwa mujibu wa sheria. Haitokezei tajiri akawa tajiri kupita kiasi ambacho mnyonge anakosa. Tajiri atakuwa tajiri, lakini mnyonge pia naye atakuwa na fadhali, kwa sababu kuna miamala itakuwa ndani yake inapita. Acha zaka ambayo itakayotolewa, kuna haki nyingine ya mali, sadakati, tutuati ambazo tutakuwa tunasaidiana, watu wanapeana. Tafu kama hizi kwenye Uislamu ndo zinafanya kazi, lakini nje ya Islamic system inakuwa ni tabu sana, kwa sababu mfumo uliokuwepo ni mfumo kandamizi. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki, aufanye Uislamu ndio wenye nguvu katika ulimwengu wa sasa, na sisi atufishe hali ya kuwa ni Uislamu ameturidhia Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khair.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 0033 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.